Mtazamaji, Rais William Ruto anatarajiwa katika maeneo ya Kirinyaga hapo kesho kufungua rasmi hospitali hiyo, na punde tu atakapokuwa anafungua na yale ambayo atakuwa yanajiri kutoka maeneo hayo tutakuwa tunakupasha, manake tutakuwepo kule. Lakini tukisonga mbele ni kwamba unyanyapaa wakati wa hedhi unaendelea kushuhudiwa miongoni mwa wasichana wanaobalehe katika kaunti ya Kilifi. Hali hii, mtazamaji, imesababisha ongezeko la mimba za utotoni ambazo huwafanya wasichana wengi kuacha masomo. Wadau sasa katika sekta hiyo wanatoa wito wa juhudi za pamoja za kukabiliana na tatizo hilo.
Katika kijiji hiki kilichoko kaunti ndogo ya Chonyi, kaunti ya Kilifi, visa vya wasichana kutumia vitambara wakati wa hedhi ni za kawaida. Wasichana hawa hawaruhusiwi kutayarisha chakula wakati wa hedhi, kwani jamii huwachukulia kuwa wachafu. Ni eneo ambapo mimba za utotoni zinaongezeka kila uchao. Changamoto za mtoto wa kike zimechochea serikali na mashirika yasiyo ya serikali kuzidisha uhamasisho kuhusu mimba za mapema, usafi wakati wa hedhi na afya ya uzazi. Gloria Mazoya kutoka kijiji cha Mwarakaya, eneo la Chonyi, anasema nusra aache masomo kutokana na dhana potovu kwamba wasichana hawapaswi kuwezeshwa.
Kumaliza class 8 nilipata 319 marks, lakini babangu aliponiona akasema hapana, haina haja uende high school, na hata ukifika kule high school hutamaliza kama venye wenzako walini disappoint. So wewe takutafutia tu vocational uende, lakini mimi goal yangu ilikuwa ni kufika high school.
Kwa bahati, shirika la kijamii kwa jina Mwarakaya Youth lilichukua hatua ya kumnusuru.
Lakini I thank God nilimaliza vizuri, na after kumaliza sasa babangu hakuwa anatarajia kuwa nitamaliza form 4 na nikae bila kupata mimba mpaka nimemaliza 1 year nyumbani na bado niko, hajasikia nimepata mimba, hajasikia mambo stories za wanaume.
Afisa wa shirika lisilo la serikali la Ujerumani DSW Asha Ibrahim anasema wanatoa mafunzo na uhamasisho kwa vijana walio na umri wa kati ya miaka 10 na 24 kuhusu masuala ya afya ya uzazi.
Not only are we looking at the taboos, but as well as mobilizing funds. We need to put in menstrual hygiene in terms of, we need to look at it in terms of, sorry, mental health. What is it doing to the mental health of these girls? In terms of the SDGs as well, in terms of sexual and reproductive health. So it is quite a big issue when it comes to menstrual health hygiene.
Naye Joseph Matalanga wa shirika lisilo la serikali la afya ya kijamii anasema wazazi hususan wale wa kiume wamekosa kutekeleza majukumu yao kutokana na ukosefu wa ufahamu.
Wazazi wa kiume wameshindwa na majukumu yao ama kuhakikisha watoto wetu wamepata hizi bidhaa za kutuwezesha ama za kuwezesha watoto wetu waweze kujikimu katika mahitaji haya. Ni mambo gani tunaweza zungumza kama wazazi wa kiume angalau kushikana na watoto wetu ama na jamii nzima katika kuhakikisha shughuli hii zimeenda kwa usawa bila mtoto kukosa siku zake za kawaida ama kukosa shule?
Wadau wana imani kwamba ushirikiano wa mashirika na asasi mbalimbali utapiga jeki vita dhidi ya mimba za utotoni na kuimarisha afya ya wazazi miongoni mwa wasichana wanaobalehe katika kaunti ya Kilifi na eneo la Pwani kwa jumla. Beatrice Gatonye Ngetich, Kurunzi.